Sauti yake Yesu ikiita, njoo mwanangu upesi. Sauti ni ya upole sana, inatuvuta kwake. Twendeni tuliotanga mbali, aturehemu. Sikia sauti yake Yesu ikiita, njoo mwanangu upesi. Sauti ni ya upole sana, inatuvuta kwake. Twendeni tuliotanga mbali, aturehemu. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango wa rehema kufungwa. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango wa rehema kufungwa. Mwokozi alitupenda mwanzo, katuvuta kwa kamba za upendo. Tulipo zama katika dhambi, katurehemu sisi, nasi tutaponaje hakika tusipomjali. Mwokozi alitupenda mwanzo, katuvuta kwa kamba za upendo. Tulipo zama katika dhambi, katurehemu sisi, nasi tutaponaje hakika tusipomjali. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango wa rehema kufungwa. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango wa rehema kufungwa. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango wa rehema kufungwa. Dhambi zetu tukapeleke kwake, tuliotanga mbali, maana huruma zake ni za ajabu kwetu wenye dhambi. Hakika pengine leo ndiyo siku yako ya mwisho kusikia ujumbe na sauti yake. Njoo haraka kabla mlango